Lakini siku ya leo katika duka la uzinduzi wa Lichi tuko na Rommy3D ambaye ni mume halali kabisa wa bidada Shilole. Bwana shemeji, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi mzima?
Kama kawaida, nipe ripoti.
Bwana safi. No. Mbona leo hatujamuona mama, umekuja peke yako?
Bahati nzuri leo alikuwa na kazi ya kulisha sehemu, kulikuwa kuna sherehe. Kwa hiyo leo yeye yuko sehemu analisha, mimi nikasema nije nimwakilishe hapa.
Ni kitu gani ambacho labda umeweza kujifunza kuhusiana na kutoka kwa Rich Mitindo?
Mimi Richard najifunza, yani Richard huwa anajifunza vitu vingi kwake kwa sababu mimi najua naye muda mrefu sana. Kwa hiyo najua hustling zake. Kwa hiyo nimeona tu ni kijana ambaye anapambana na hakati tamaa. Mara yani kikubwa alichotufundisha ni kwamba tusikate tamaa in life. Kila kitu kinawezekana.
Wow, watu wamekuwa wanamwattack sana mke wako kwa hivi sasa. Snura amekuwa akimzungumzia mara hivi na hivi, dada Ngwena. We kwako ulikuwa unaona picha gani katika kichwa chako? Labda ulikuwa una kitu gani labda cha kuzungumza na lakini ulishindwa sehemu ya kuzungumzia. Leo tunaweza ukafunguka kuhusiana na comment yoyote kuhusiana na Snura.
No, mimi sitaki kuongelea hivyo vitu.
Why?
Sitaki tu sasa mimi nimuongelee huyo na sijui nani mimi. Yaani mimi kwa sababu naona tu wao wana mambo yao na mimi na mambo yangu. Sitaki. I don't want.
Shilole ametoa ngoma yake na imefanya vizuri, lakini pia tukamuona mtu ambaye alikuwa sasa hivi tunaweza tukasema ni ex wake, Bwana Uchebe aliposti kipande ambacho anachokipenda yeye ndio kipande ambacho Shilole pia naye anakipenda. Kwako ulivyoiona ile ilijenga taswira gani?
Nimechukulia tu si kama mashabiki tu, ni kama shabiki yake. Yani ni kama shabiki yake amependa nyimbo hivyo. Kwa hiyo nimechukulia ni kama shabiki yake amependa nyimbo ya msanii wake pendwa. Hivyo.
Watu wanauliza lini tutarajie kupata anko?
Soon as possible.
Soon?
As possible.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bwana.